Za Rungwe Hotel ambazo zipo Kariakoo, Sinza Afrika sana pamoja na Airport. Ndivyo ambavyo ninakwambia ndugu yangu ambaye unatufuatilia kwamba unahitaji eneo zuri la kupumzika na familia, basi nenda sehemu ambazo nimekutajia hoteli zilipo, lakini pia chakula kizuri ukiwa na shughuli zako, harusi, kongamano, unahitaji ukumbi, basi hayo maeneo niliyokutajia kutoka hotel za Rungwe utaweza kupata kwa bei rahisi, bei ya kirafiki kabisa, sawa na bure. Ndivyo ambavyo wanatupa nguvu ya sisi kuletea kurasa za leo magazetini. Moja kwa moja nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mshtakiwa aeleza sababu kumuua mke, ni yule aliyemchoma kwa magunia mawili ya mkaa. Jamani, ukurasa wa pili habari hii utaisoma kwa undani. Lakini watoto wateketea kwa moto, mama kilewa chakari kilabuni. Wapi hii? Kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utaweza kusoma kwa undani. Haya, IGP aunda tume ya kuchunguza mauaji Kilombero. Mauaji yalitokeaje? Ilikuwaje? Kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kusoma kwa undani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika IGP kuwachunguza polisi kwa mauaji, lakini vyama vya kubali ripoti kikosi kazi cha Samia. TARURA yalia wizi wa lami za barabarani. Imekuwaje? Kamata gazeti hili uweze kusoma kwa undani. Uhuru ukweli daima limeandika IGP Wambura akunjua makucha. Habari nyingine, Kinana achaguliwa tena kuongoza TCD, lakini SGR ya mkosha Tshisekedi. Haya, habari nyingine, Rais Samia ampongeza Xi Jinping kwenye nini? Kamata gazeti hili la Uhuru ukweli daima utasoma kwa undani. Raia Mwema, muungwana ni kitendo limeandika hivi, mapya yaibuka kikosi kazi. Kikosi kazi gani? Kamata gazeti hili. Lakini naona picha hapa ikimwonyesha Rais Samia akiwa na wageni, nahisi ndo yule rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi wamesimama hapa, utasoma vizuri kulikuwa kuna kitu gani. Lakini kesi Sabaya apumua kusomewa mashtaka mapya. Simulizi inayotisha. Simulizi kuhusu nini? Kamata gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine, Rais Samia Tshisekedi wakubaliana ushoroba. Ushoroba unajua ni nini? Kamata gazeti la Raia Mwema utaweza kuelewa vizuri. Mwananchi Tanzania limeandika mauaji ya raia ya muibua IGP. Mchele fursa mpya kimataifa hapa nchini, bei ikizidi kupaa. Lakini habari nyingine najaribu hapa kuangalia, mjue kamishna mpya wa polisi Susan Kaganda. Habari hii imeandikwa hivyo. Kamata gazeti la Mwananchi Tanzania utaweza kusoma kwa undani. Kuna habari nyingi kweli kweli. Lakini wadau wataka NEC isimamie uchaguzi mitaa. Kwa nini wadau wameamua leo kusema hivyo? Basi kamata gazeti hili. Lakini Watanzania na fursa tele za kuwekeza DRC. Haya, kuna fursa gani? Basi kamata gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Tanzania Leo, jambo la mama, Mhagama aeleza maono ya Samia. Karibu tena Tanzania, Rais Tshisekedi. Haya, Rais Samia akiwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa naona wanaagana. Haya, Rais Samia ampa kongole Rais Xi Jinping kisa nini? Kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani gazeti la Tanzania Leo. Lakini nikiachana na gazeti hilo, naangalia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yapewa mbinu kuteka soko DRC. Anayedaiwa kuwa mke asomewa mashtaka upya. Samia ampongeza rais wa China kuongoza tena. Aya, Wambura aunda timu mauaji Moro. Bodi yaanika mafanikio soko la mazao EAC. Wasichana 3333 wasajiliwa wasome sekondari.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lina habari nyingi utaweza kusoma. Michezo, Habari Leo, Nabi Mgunda wakubali yaishe, Singida BS mambo yake safi. Haya, La Liga yajitosa michuano ya Afrika Mashariki. Gazeti la Habari Leo, michezo na burudani. Na kamata gazeti la Nipashe michezo na burudani, Micho afunguka Yanga, amtaja Mgunda Matola. Hasira za Simba Sports Club sasa kwa Azam FC. Aha. Arteta atoa neno kwa Jesus. Jesus ni nani hapa? Aya, kamata gazeti hili la Nipashe michezo utaweza kusoma kwa undani. Ni kamate gazeti la Mwana Sports limeandika Nabi bye bye, Yanga yaleta kocha Mbrazil. Kwa nini imekuwa hivi? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Lakini Mzamiru atoa siri kubwa. Siri gani kaitoa? Gazeti la Mwana Sports, jipatie, utaweza kusoma kwa undani. Nikusihi wewe mwanafamilia wa Bete TV, nenda kwa wakala, jipatie nakala yako ili uweze kusoma yale yote yaliyojiri magazetini kwa utulivu kabisa. Asante na endelea kusubscribe chaneli yetu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.